Guest mkubwa sana ametokea Tanzania. Kwa jina unaitwa jina gani?
Naitwa Goodluck Gozbert, ni mwimbaji wa Injili kutoka Tanzania.
So nimesikia wewe ni mwimbaji wa mwinjili. Kitu gani ndio kilikuleta hapa? Ila contact gani zimekuleta aka nchi ka kidogo hapa Marekani wanaita Iowa Des Moines?
Okay, nimekuwa kwenye maeneo tofauti Marekani. Tulikuwa Minneapolis, tumeenda North Carolina, then tukawa Iowa kwa maana ya the, sijui ni main city because hapa mimi ni mgeni so sifahamu maeneo mengi. Kwa hapa nilipata mwaliko kutoka kwa Pastor Joshua na imekuwa ni nzuri. So nilikuwa hapa kwa ajili ya mwaliko, kwa ajili ya ibada na imekuwa ni nzuri, tunamshukuru Mungu. Yes.
So pia na hapo unashukuru Mungu sana kufika hapa. Lakini kitu gani utashauria waimbaji kama sisi wenye tunataka tukue waimbaji kama wewe? Kwa sisi watu mimi, kama kwa mfano mimi nahitaji niimbe, ila utanishauri kitu gani?
Kuimba unaweza kuimba, mwimbaji yoyote anaweza kuimba, lakini kama unataka kuimba kwa maana ya kumtumikia Mungu, lazima usikilize kile Mungu anataka, kwa sababu unaweza imba ukakuta unafika sehemu unaishiwa, kwa sababu kila ulichokuwa na mwanadamu ana kipimo, ana limit. Ndio maana hata umri, kuna wakati unacheza kama ni kwenye soka, whether it's basketball, utaishiwa, nguvu zitaisha, skills zitaisha. Kwa hiyo utafika sehemu utachoka na utaanza kuona ni kama unafanya kazi ya mzigo. Lakini kama unaimba kwa kumtumikia Mungu, lazima umsikilize Mungu anataka ufanye nini. That's the only way unaweza kuendelea kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu you have una aliyekutuma, sio wewe unayejituma. Ukijituma kuna sehemu utachoka. So yeah, that's my advice.
So hapo na advice kama watu wenye wanahitaji kuimba inabidi wajitume kwa kazi, inabidi Mungu nao wabariki. Hapo po pia kama mimi nataka ni contact wewe niseme okay, nataka nimuite Goodluck hapa Marekani, nitaenda ngambo gani ili nizidi contact wewe?
Mostly naalikwa kupitia wachungaji. So mostly if you can get contact to your pastors, wanajua how to reach me.
So hivyo sisi watu wa concert hatuwezi kupata au
Watu wa concert pia, like I cannot just come here for concert. I can't come for concert. Tunakuja huku kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo kama kuna concert ya namna yoyote, lazima hiyo concert inatakiwa ibase kwenye kanisa. So that church, si kuna pastor, huyo pastor anajuana na pastor ambaye anajuana na mtu ambaye anajuana na Goodluck. So it is easier. You really have to reach through pastors. Otherwise, no, huwezi kunipata. Otherwise, labda maybe if you can reach out through my Instagram account at Goodluck Gozbert. Yeah. Situmii Facebook, niko Instagram pekee.
Kuna mwingine kuna swali moja hapa kumuuliza?
Niko na swali. Kama mwimbaji, ungeweza aje kupatia watu motisha ambao wako hapa sababu ya sehemu mbali kulingana na kikazi ama na shughuli zingine mingi, unaweza wapatia aje watu motisha na kuweza kukubaliana na vile umeviona Tanzania na hapa, umeona tofauti gani?
Okay, here people are very busy. Like wengi wako busy na kama nilivyotangulia kusema mwanzoni, kumtumikia Mungu sio swala la sio kitu cha kulazimishwa. Na Biblia inasema Mungu ni Mungu mwenye wivu. So kama unataka kumtumikia Mungu utatenga muda kwa ajili yake. Na ukitenga muda kwa ajili yake ataheshimu ule muda uliotenga kwa ajili yake. Kwa hiyo sidhani kama kuna changamoto ya muda, ubize na kazi na nini, kama moyo wako uko tayari kumtumikia Mungu. Yeah.
Okay, lakini swali lingine lilikuwa kwamba watu wanaongea kuwa Goodluck anapiga mziki wake kama vile sio kwaya kuhusiana na performance zake. Hilo limekaaje kwa upande wako?
Ni kitu ambacho nimekizoea sasa. Kwa hiyo kwa sababu nimekizoea, si ni maoni ya watu. Hata mimi mara nyingine huwa nakuwa na maoni yangu. Naweza kukuta mtu amejenga nyumba nikasema huyu kwa nini amejenga hii nyumba hapa, alitakiwa kujenga sehemu nyingine. Kwa hiyo pia ile nyumba wala mwenyewe nyumba hakuwahi kunilaumu. So ni maoni unatakiwa kuyaheshimu. Ukikuta mtu kaweka kitu chake hapo ukalalamika, ni maoni yako, na pengine ukisema hivyo unajisikia vizuri. So sema ili ujisikie vizuri. Siwezi kukuzuia kujisikia vizuri. Yeah.
Okay, na the way ulivyokuja huku kitu gani umekimisi kutoka Tanzania?
Tanzania, I miss everything. I miss everything. I miss people. I miss people.
Kuna swali moja kumuuliza.
Ya Goodluck, watu wengi huwa wanasema kwamba wewe humwimbii Mungu, unaimba kwa sababu tu ulimwengu akuangalie. Yeah, ili ulimwengu akuangalie. Hivi wewe kwa upande wako unaonaje, ni oni gani ambao labda unaweza kuambia ili usahihishe hili jambo? Kwa kuwa na video zako mara nyingi ukiziangalia ziko similar kwenye zile za kina Diamond na wengineo. Yeah.
Sasa anayetoa hizo judgment kama nilivyoongea ni maoni ya watu siku zote. Na nimeshakwambia Maoni watu wanatoa ili wajisikie vizuri. Kwa hiyo ni vibaya sana kumzuia mtu kujisikia vizuri. So siwezi zuia mtu kujisikia vizuri. Let them talk. Yeah.
So na hapo hapo pia kama unataka kufanya collabo nitakupata aje?
Oh, the same same contact. You use the pastors and that's all. Mungu awabariki sana, asante.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa MOZ Public TV, this is another day. Tuko na Brother Goodluck, tulipiga naye story japokuwa muda wake ulikuwa mchache kutokana na harakati za kuenda sehemu nyingine kutoka hapa kwetu Des Moines, Iowa. So machache ni haya ambayo ameulizwa hapo, lakini cha kufanya tu ni kuendelea kutufuatilia MOZ Public TV, na pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata video zetu zaidi.